بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فلقد جاء في مقدمة سنن الدارمي عن الزهري رحمه الله تعالى محمد ابن شهاب القرشي المدني أبو بكر رحمه الله تعالى يقول: أدركنا علماءنا يقولون الاعتصام بالسنة نجاة، والعلم يقبض قبضا سريعا، وفي نعش العلم ثبات الدين والدنيا، وفي ذهابه ذهاب ذلك كله، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu, katika Ijumaa ya leo biauni Allah subhanahu wa ta'ala wa mashiatihi, tutazungumzia jambo adhim, jambo kubwa lenye nafasi ya juu kabisa katika Uislamu. Mazungumzo yetu ya leo tumeapa unwani inayosema Hashdul Adilla fi bayani fadli al-ilmi wa manzilatihi al-jalila. Hashdul Adilla fi bayani fadli al-ilmi wa manzilatihi al-jalila. Tutataja mkusanyiko wa dalili katika kubainisha fadhila za ilmu na daraja yake iliyokuwa tukufu, daraja ya hiyo ilmu. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, nataka leo tuzungumzie ilmu. Fi hadha al-yawm natahaddathu anil ilm. Leo hii ndugu zangu, hebu tuizungumzie elimu. Al-ilmu shar'iyyu, nayo ni ilmu ya kisheria, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba. Na ilmu inayokusudiwa katika sheria ni amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamesema masahaba. Tuizungumzie ilmu ya dini. Kwa nini tunapenda kuzungumza jambo hili kwa sasa walau kwa ufupi? Ayuha nas, ukiitazama jamii yetu ya leo, ukiwatizama Waislamu wanavyoishi, utaona kile kiwango cha kuiadhimisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kimeporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Watu wengi wanachukulia suala la dini ni jambo la kawaida, tena la kawaida sana, bali waliyadhu billah, Allah tuhifadhi na balaa hili. Wengine wanachukulia jambo la dini ni jambo la ziada. Baada ya kufanya mambo yako ya msingi ukaenda huku na kule, basi unaambiwa usisahau angalau na dini yako. Wakati mwingine mzazi akimuhusia mtoto, pambana kutafuta maisha yako, hakuna ambaye atakutafutia maisha. Mzazi huyu anamwambia mtoto wake, mzazi wa Kiislamu, au mzee anamuhusia kijana wake, au rafiki anamwambia rafiki yake, pambana kutafuta maisha yako, maisha magumu sana, usikae ukabweteka bwana, kazi zimekuwa ngumu, lakini ukipata wasaa basi angalau umkumbuke Mungu japo kidogo. Suala la dini katika jamii yetu leo limekuwa ni jambo la ziada. Baada ya kumaliza mambo yako, umetulia sasa, ushamaliza mipango yako yote, kuna jambo gani sijafanya? Ngoja nikapate angalau kipindi cha Isha, maana ndio iliyobakia hiyo. Fajiri imekupita, dhuhuri imekupita, alasri imekupita, maghrib imekupita, usharudi kwenye shughuli zako, unasema angalau nikapate kipindi cha mwisho cha Isha. Ndiyo dini yetu sisi kwa asilimia kubwa sana. Udhaifu huu wa kuadhimisha dini ni kwa sababu ya ujinga juu ya nafasi ya dini. Ujinga umechangia kwa kiasi kikubwa sana kuondoa taadhimu ya dini katika nyoyo za Waislamu. Hilo ni jambo lipo. Lakini kingine ambacho kinatufanya tuzungumze mambo ya elimu ni kwamba elimu ya dini katika wakati huu tuliokuwa nao haiendelezwi kwenye kizazi chetu. Ikiwa pana watoto wa Kiislamu wanasoma dini, wanasoma madrasa, basi hawaendelei. Hakuna mpango wa kuwaendeleza, hakuna mpango kwa umma wa Kiislamu, wala hakuna mpango kwa mtu mmoja mmoja kwenye familia yake. Hilo halipo. Lakini mipango ya mambo mengine ya kimaisha na kimaendeleo na mambo ya kifamilia, mipango hiyo tunayo. Leo ukiangalia madarisi zetu, watoto ambao tunawapata kusoma ni watoto walioko darasa la kwanza, la pili, darasa la tatu hapo, akianza kuingia darasa la nne huko shule, kuendelea mbele mpaka darasa la saba na kuingia sekondari na kuendelea mbele, hakuna kusoma dini, ila wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungua katika jambo hili, wachache katika wazazi, wachache sana utawakuta bado wana mipango ya kuwaendeleza watoto wao kwenye elimu ya dini kama wanavyoendeleza katika taaluma zingine. Sasa wengi wetu sisi tukijitathmini hapa, tukakumbuka historia yetu, pengine hayo maarifa madogo tuliyokuwa nayo ya dini, maarifa ya kujua ibada, labda kama unajua kusoma soma Qur'ani, zile sura fupi fupi katika juzuu amma, ukikumbuka wewe uliyasoma mambo hayo utotoni ukiwa mdogo sana, na hukuendelea tena baada ya hapo. Sasa hivi hali ni mbaya zaidi katika miaka hii ya hivi karibuni, watoto wadogo kabisa wanaondoshwa katika madrasa kwa sababu wamebanwa na vipindi vya skuli. Skuli imembana, kama akitoka mapema ni saa 9:30, wengine hutoka 11, lakini kuna mambo ya tuition hapo. Akisema aingie, kuna watoto wanarudi majumbani na giza, wanatoka na giza, wanarudi na giza.
Bali hata hiyo Jumamosi na Jumapili pia wana vipindi vingine vya ziada. Kwa hivyo watoto ambao wanaelekea baligh, katika watoto wa Kiislamu, katika vijana na wasichana, wengi wanakatishwa masomo yao ya dini kwa kiwango kibaya kabisa. Wengine wanakatishwa kusoma dini wakiwa katika viwango vidogo, ndio kwanza alikuwa anaunganisha herufi au alikuwa anasoma zile qisar al-mufassal, sura ndogo ndogo za Qur'ani, hata juzuu ya amma hajaimaliza, na kusoma kwenyewe ni kwa kuimbishwa tu. Mtoto kama huyu ataachishwa madrasa kwa ajili ya skuli, ataendelea na sekondari yake, atakwenda chuoni huko na kutokomea. Baadaye ni mtu mzima sasa, anakuja mtaani katika sekta za kazi, ni kijana wa Kiislamu huyo, mbumbumbu kabisa, jinga katika dini yake, bali ndio mtu wa kwanza kuzuia mambo ya msingi ya Kiislamu kwa sababu ya ujinga wake. Elimu ya Kiislamu inakatishwa kwa watoto wetu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Na wewe tembelea madaris za Kiislamu siku za skuli, angalia watoto walioko madrasa kwenye kipindi cha alasiri, wachache sana. Watoto wengi hawapo, ambao ni watoto wetu sisi na ni watoto wenu nyinyi, hawasomi tena. Akishafika la 4 la 5 huyo hasomi tena dini. Hali hii ni mbaya sana na tunayo. Na si kwamba mna mipango huko nyumbani kuna walimu wanasomesha watoto labda nyakati za usiku au katika taimu ambayo wameipata, labda mmeweka walimu wa kusomesha familia zenu majumbani. Hilo pia hamna. Pana baadhi wana uwezo wa kufanya hilo, mazingira ya nyumbani kwake yanaruhusu, nyumba ina wasaa, pengine ana kipato hata cha kumwajiri mwalimu, akampa chochote, akamwezesha kwenye kipando aje kufundisha na kuondoka. Ana uwezo wa kila kitu, lakini hafanyi. Yeye hasomi, watoto wake hawasomi. Bali mughafala uliopo katika jambo la ilmu kwetu sote sisi ni mkubwa sana, kwa sababu pana fursa zinajitokeza za watu kusomeshwa dini. Tayari ulipitwa wewe katika utoto wako, hukuwahi kusoma dini, au ulisoma juu juu kurambaramba tu, voloa voloa, hukumakinika kwenye kusoma dini. Hiyo Qur'ani pia hujui kusoma. Kuna baadhi ya sura ndogo ndogo za Qur'ani uliimbishwa, ndio umebaki nazo hizo, pengine unaswalia na unazisoma hovyo hovyo, hujui kusoma Qur'ani. La ukifunguliwa msahafu hujui kusoma, hukufika mbali, hujui kuunganisha herufi za Kiarabu kwenye kusoma matini ya Qur'ani, hujui. Sasa pana fursa zinatoka kwenye jamii yetu, walillahi alhamd. Misikiti ya Ahlus Sunna Salafiyin imetoa fursa za kusoma kwa watu wakubwa, wanawake na wanaume, na kwa watoto wavulana na wasichana. Kila mmoja akapangiwa ratiba na waalimu wapo. Maalasaf, kwa masikitiko makubwa tuliyokuwa nayo, pamoja na uwepo wa fursa hizi katika maeneo yetu, ni wachache sana ambao wanazitumia fursa hizi kujitaalamisha. Pale alipopitwa angalau apadiriki. Hukusoma kwenye utoto wako, hujui wewe. Ibada zako unazifanya kwa kudhani dhani tu, kwa kuigaiga tu. Ibada ya msingi kama ya as-salah, ibada ya swala, wewe huijui vizuri. Salatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, swala ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min at-takbiri ila at-taslimi, kuanzia unapiga takbiratul ihram mpaka unatoa salamu, wa ma ba'da salam, wewe hujui. Na tukisema tupeane majaribio hapa ya kuswali rakaa moja tu swala ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaona swala za maajabu. Pataswaliwa swala hapa, tutasomewa nyiradi sisi ambazo hujawahi kuzisikia kwenye madhehebu yoyote ya Kiislamu. Ni maneno mtu ameyasikia sikia zamani huko anayo, akifikiria kwamba hizo ni adhkari. Kwani hakuna watu wazima mpaka leo wakitoa salamu wanatoa mruzi psss, psss. Hakuna hao mpaka leo. Mtu unaswali naye pembeni yake unamsikia sema hivyo, wajua huyu hajui chochote katika swala, ni yale mambo ya utoto ndo anayo. Sasa masikitiko yetu pia, fursa zilizopo za kusoma ilmu fil masajidi wal madaris, katika misikiti yetu na katika vyuo vyetu, Fursa hizi watu hawazitumii. Waislamu hawakai madarasani kabisa, watu hawasomi kabisa. Hili ni janga kubwa sana tuko nalo. Lakini kuna dhana nyingine mbaya kabisa ambayo imewarejesha watu nyuma kwenye kusoma. Watu wengi wamemezeshwa fikra potofu, zikapigwa propaganda na wao kama wamezishika hivi, na hao ni Waislamu, kwamba elimu ya dini ni ufakiri. Ndio maana hata wazazi na walezi hawafurahii, baadhi ya hawafurahii watoto wao kuelekea mwelekeo wa kusoma dini, kwa sababu atakuwa na maisha gani? Ehe, unasoma dini halafu mzazi au mlezi anakuambia hivyo, sawa, umeamua kusoma dini, baada ya hapo maisha yako itakuwaje? Kwa hivyo imefasirika kwa Waislamu wengi sana kwamba kusoma dini angukio lake ni kwenye ufakiri, ule kuwa hohehahe, pangu pakavu, kuwa lofa ni kusoma dini. Sasa maneno haya yamezungumzwa, dharau imeonekana wazi kwenye elimu ya dini, mpaka kizazi sasa kimeidharau elimu ya dini, kwa sababu sisi tunawalea hawa watoto tunaonyesha kwamba dini mwisho wake ni njaa. Na si mtu gani aliyewadanganya watu kwenye jambo hili? Bila ya shaka ni maadui wa Kiislamu wametengeneza propaganda hii wakaieneza, na Waislamu wajinga wakaishika kwamba watu wenye taaluma ya dini ni watu duni thamani, wasio na maana. Naam, inawezekana wasomi wa dini wanaonekana hivyo kwenye jamii kwa sababu ya maarifa yenu kwenye dini. Nyinyi hamjui dini, watu wa kawaida hamjui thamani ya Uislamu. Kwa hivyo wale waliobeba elimu ya dini kwenu nyinyi ni watu wa kawaida sana, watu wa chini kabisa katika watu ambao wafikirii katika akili yako ni hawa walimu wa dini. Hawa ni watu wa mwisho katika mipango yako. Wewe una watu wa maana wengine, unao wafanya biashara wenzako, hawa ni watu wa maana. Una wasomi wa kisekula, kuna watu wana PhD, maprofesa, wengine wana masters, rafiki zako wana taaluma mbalimbali, hao ndio jamaa zako hao. Lakini imamu wa msikitini kwenu au mwalimu wa madrasa hana nafasi kwako kabisa. Wewe mwenyewe umeanza kudharau hilo. Mtoto wako ataheshimu? Mtoto wako atamheshimu imamu au sheikh au mwalimu wa madrasa wakati dharau anaiona kwako? Bali husema mimi mara nyingi, hata hawa wanaokuja huku madrasa, watoto wetu hawa, namna tunavyowalea, tunawalea kuidharau elimu ya dini. Pana watoto wanatoka skuli wanafukuzwa waje madrasa hata hawajala, wanaambiwa mtakula mkirudi, waini huko, mwalimu wenu ni mtu wa fimbo sana, na wala hakuna pesa kwamba anunue chochote njiani. Lakini akienda skuli kama hakunywa chai ana pocket money anayo, bali atakunywa chai na pesa atapewa, sio madrasa. Kabla hawajaenda shule wataoga, uniform zikaguliwe, madaftari yakaguliwe, aonekane nadhifu. Lakini madrasa hakuna kuoga, hakuna kukagua uniform, kanzu kama iko kwenye kapu itachukuliwa hivyo hivyo. Mtoto ana nongo, mwingine ukimtazama hivi hajapaka mafuta na ukurutu kabisa, anakimbizwa madrasa. Vingine vinakuja vinanuka mkojo, ile nguo aliyokojolea kaja nayo hiyo hiyo. Lakini mbona hawaendi hivyo shule? Hebu nyie tembeleeni madaris, muangalie wale watoto waliotoka skuli saa 9:30 au saa 10 walivyokuwa nadhifu, njoo muwatazame wakiwa madrasa, wale wale watoto wetu wale. Sasa hivi ndivyo mlivyo, kiwango hichi ndicho ambacho mmeipa taaluma ya dini. Lakini walillahi alhamd, kwa watu wenye akili wanajua riziki ni jambo mbali na mambo ya kusoma ni jambo mbali. Hata siku moja haiwezi kuwa elimu ya dini ni ufakiri, kama vile ambavyo elimu ya sekula si utajiri. Na hilo mmelielewa sasa, kwa sababu mmesoma, mna vyeti, mnatembea, mnasaga lami, yebo yebo zinaisha, hakuna kazi na mavyeti yenu. Kwa hivyo pia hiyo sekula sasa hivi mmekubali, tunasoma tu kupata hayo maarifa, lakini hamna kitu bwana, jipange. Mshaelewa sasa. Hata hiyo sekula pia sio hivyo.
Wangapi tunawajua humu wana taaluma kubwa tu, ni watumwa tu wa watu, waajiriwa, wanapelekwa mbio tu na hana namna. Kwa hivyo riziki ni jambo jingine, na kuna watu waliofeli kabisa skuli, hawakusoma kabisa, au kaishia darasa la 4 au darasa la 2 kisha akaacha, ndio madirekta wenu katika makampuni, ndio mabosi wenu katika biashara. Naam, darasa la 7 amekuajiri wewe mwenye upara mrefu ambao una PhD, unamtunzia hesabu zake, unasimamia shughuli zake. Hivyo ndivyo lilivyo jambo la riziki. Haya nimeyazungumza kutoa picha kwenu namna tulivyoichukulia elimu ya dini. Elimu ya dini Waislamu wengi tumeichukulia katika dharau kubwa sana, na hali ya kuwa mambo ni kinyume na hivyo. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametusemesha sisi kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi sana juu ya utukufu na fadhila ya ilmu. Ni tofauti kabisa na zile dhana zetu sisi Waislamu, au ni tofauti kabisa na ile hali ambayo tunaonekana nayo. Inawezekana tusizungumze, sisi hatudharau dini bwana, sisi tunapenda elimu ya dini. Yawezekana mazungumzo yetu yakaashiria kama vile ni watu mnapenda elimu ya dini, lakini matendo yetu na uhalisia wa maisha yetu ni kwamba sisi hatujaipa nafasi yoyote elimu ya kisheria. Sasa Allah kwenye Qur'ani ameizungumza elimu ya dini na amewazungumza maulama wale waliobeba elimu, amewazungumza kwa makarama makubwa sana. Nitasoma baadhi ya ayati katika hutuba hii. Aya kwanza ambayo napenda nianze nayo ni aya katika suratu Ali Imran aya 18. Mnasomewa sana aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa hu al azizul hakim. Kwenye aya hii katika suratu Ali Imran Allah anatuambia shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudilia Allah yeye mwenyewe kwa nafsi yake kwamba hakika mambo yalivyo hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu, na wamelishuhudilia hilo malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala pia wamekiri tauhid. Wa ulul ilmi, na wameshuhudilia hilo wale wenye ilmu alulama. Bali wote hao wameshuhudilia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qa'iman bilqist, ni mwenye kuusimamia uadilifu. La ilaha illa hu, Allah akarejea kalimatu tauhid, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa yeye al-azizul hakim, mwenye nguvu na mwenye hikma. Al-Imam al-Alim al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Andalusi rahimahullah, kwenye tafsiri yake mashuhuri sana Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, ukichukua juzuu ya 4 ukurasa wa 44, anasema rahimahullahu ta'ala, fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulama wa fadlihim. Katika aya hii ndani ya sura Ali Imran pana dalili ya wazi wazi juu ya fadhila ya ilmu na utukufu wa maulama. Anasema aya hii pana ushahidi wa wazi wazi juu ya fadhila ya ilmu na utukufu wa maulama wa fadlihim, na fadhila za hao maulama. Fa innahu law kana ahadun ashrafa min alulama laqaranahum Allah bismihi wasmi malaikatihi kama qarana isma alulama. Anasema rahimahullah, kwani ingelikuwa pana yoyote ambaye ana utukufu kuliko maulama, basi Allah angelimtaja, angelimuambatanisha pamoja na jina lake na jina la malaika wake kama vile ambavyo alivyolitaja jina la maulama. Lakini kwenye aya hii tauhid Allah ameithibitisha kwake yeye mwenyewe na kwa malaika wake na kwa maulama kwamba wanashuhudia juu ya tauhid, hajatajwa mwingine ukimtoa Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake isipokuwa ni maulama. Hii yaonyesha kwamba maulama wana sharafu na hakuna mwingine anayefikia sharafu yao. Angelikuwepo huyo mwingine asiyekuwa maulama, angetajwa pamoja na Allah, pamoja na hawa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hiyo ni Surat Ali Imran. Bali pana maneno mengine mazito zaidi kwenye aya hii ameyataja al-Imam al-Alim Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ad-Dimashqi rahimahullah, kwenye kitabu chake mashuhuri Miftahu Dari Saada, juzuu ya kwanza ukurasa wa 497, anasema hadha yadullu ala fadli al-ilmi wa ahlihi min wujuhin. Aya hii katika sura Ali Imran inajulisha juu ya fadhila ya ilmu na juu ya fadhila ya watu wa ilmu kwa njia nyingi tu. Njia ya kwanza anasema ahadiha istishhaduhum duna ghairi min albashar, ni kule Allah kuwafanya maulama ni mashahidi pasi na mwingine yeyote katika wanadamu. Jambo la kwanza hilo. Wathani, jambo la pili, iktiranu shahadatihim bishahadatihi, ni kule kuambatana ushuhuda wa maulama pamoja na ushuhuda wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shahada ya Allah imeambatanishwa na shahada ya maulama. Bali anasema wathalithu, na jambo la tatu, iktiranuha bishahadati malaikatihi, ni kule kuambatana shahada ya maulama na shahada ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja kwenye aya. Hilo ni jambo la tatu laonyesha fadhila. Yaqul warabi'u, na jambo la nne ambalo amelitaja, anna fi dhimni hadha tazkiyatahum wa ta'dilahum fa inna Allaha la yastashhadu min khalqihi illa al'udul. Anasema miongoni mwa haya yaliyotajwa dhimniyan, ndani ya haya yaliyotajwa kuna kuwatakasa maulama na kuna kuwaadilisha maulama, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hawafanyi mashahidi katika viumbe wake isipokuwa waadilifu. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Hiyo ni aya ya kwanza tu ambayo nimeitoa hapa katika suratu Ali Imran. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa ba'd. Ukisoma katika suratu Taha kipande cha aya 114, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akimwambia mtume wake, wa qur rabbi zidni ilma, nasema ewe Muhammad, ewe Mola wangu mlezi, na kuomba nizidishie mimi ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma, nasema Muhammad, ewe Mola wangu mlezi, nizidishie mimi ilmu. Al-Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi kwa tafsiri hiyo hiyo alipokuwa na tafsiri aya hii akasema, falau kana shay'un ashrafa min al-ilmi la amara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yas'alahu al-mazida minhu kama amarahu an yastazidahu min al-ilm. Na katika baadhi ya alfadhi imekuja kama amara an yastazidahu min al-ilm. Al-Imam Al-Qurtubi kwenye aya hii mtume alipoambia aombe dua kwamba Allah amzidishie ilmu, anasema falau kana shay'un ashrafa min al-ilm. Al-Imam Al-Qurtubi anasema lau kingelikuwepo kitu ambacho kina utukufu zaidi kuliko ilmu, la amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yas'alahu al-mazida minhu, basi Allah angemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amuombe ziada ya kitu hicho. Ingelikuwa pana kitu katika ulimwengu huu kina nafasi na fadhila kuliko ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala angelimuamrisha mtume wake amuombe ziada ya kitu hicho. Dunia imejaa vitu vingi, pana mali, pana cheo, pana wake, pana wanawake, pana mambo mengi ya thamani, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliamriwa na Mola wake amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ziada ya ilmu. Al-Imam Al-Qurtubi anasema pangelikuwa pana jambo jingine lenye utukufu zaidi kuliko ilmu, Allah angemwamrisha mtume wake amuombe ziada ya kitu hicho, kama amara an yastazidahu min al-ilm, kama vile Allah alivyomuamrisha mtume wake kuomba ziada ya ilmu. Hebu tizama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nafasi yake hakuwa mzembe katika jambo la ilmu, bali ilmu ya Uislamu imepitia kwake alayhi salatu wassalam. Fahuwa muallimu al-umma, yeye ndiyo mwalimu wa umma, wa murshiduha, na ndiyo muongozaji mwenye kutoa direction na kutoa maelekezo kwenye umma huu alayhi salatu wassalam. Wa ma'a dhalik, pamoja na hivyo ameamriwa na Mola wake aombe dua Allah amzidishie ilmu. Akatoa juhudi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jambo la ilmu, na yale alikuwa akisomeshwa na Jibril akiyashika alayhi salatu wasalam kimatendo na kuwafundisha wengine. Hivi mimi na wewe tuna haja gani au haja ya kiasi gani ya kuomba ziada ya ilmu? Sikwambii kuomba ziada, hiyo asli ya ilmu hatuna. Achilia mbali kuomba ziada, huo msingi wa ilmu hatunao mpaka tuombe ziada. Wenye kuomba ziada hao wana kheri, wako mbali, tayari ilmu yuko nayo, ataomba ziada ya ilmu. Na hiyo ndiyo sunna, kuomba ziada ya ilmu hata kama uko na ilmu. Nazungumzia sisi sasa ambao ile asli ya ilmu hatuna, hujawahi kusoma kabisa ilmu ya Kiislamu, au kiwango chako ni kiwango dhaifu cha chekechea au chini ya hapo, labda daycare, una kiwango cha vile vitoto vidogo vya kwenda kunyosha uji shule na kucheza, ndiyo kiwango chako hicho kwenye dini. Alafu umebweteka, huombi dua wala hufanyi juhudi. Ndugu zangu, ikiwa wenye ilmu wamefunzwa kuomba ziada ya ilmu, hebu jifikirie wewe usiye na kitu, jifikirie wewe ambaye una kiwango dhaifu sana, mambo mengi ya Kiislamu huyajui, watakiwa uombe dua kwa kiasi gani? Watakiwa utoe juhudi kwa kiasi gani? Hii ni aya ya pili miongoni mwa ayati nilikusudia kuzitaja. Aya tatu kuzungumzia mambo ya ilmu ni aya katika Suratul Ra'di aya 19. Allah subhanahu wa ta'ala kaupiga mfano mzito sana, na wallahi alazim, kama kuna mtu ana moyo na ana akili auzingatie mfano huu, na baada ya kusikia mfano huu, na ninajua baadhi yenu mnaujua mfano huu, basi mtu abadilike, kwa sababu ni mfano mbaya umepigwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watu wajinga. Katika Suratul Ra'di aya 19 Allah anasema, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Isikilize aya hii. Allah anasema, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, hivi yule mwenye kujua kwamba hakika si vinginevyo yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad kutoka kwa Mola wako mlezi ni haki, mwenye kuyajua hayo, kama huwa a'ma, ni kama yule ambaye ni kipofu. Hapa kusemwa ni kama yule asiyejua. La, asiyejua hapa kaambiwa kipofu. Hebu sikiliza kwa makini. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, je, yule mwenye kujua kwamba hakika si vinginevyo yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad kutoka kwa Mola wako mlezi ndiyo haki, mwenye kujua hivi, anajua ilmu ambayo Allah ameiteremsha kwa mtume wake, anajua wahi, anajua Qur'an, anajua sunna. Mtu mwenye kujua haya, kama huwa a'ma, ni kama yule ambaye yeye ni kipofu. Hakuambiwa ni kama mjinga. Allah anamalizia, innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika si vinginevyo wanakumbuka haya wale wenye akili za sawasawa, uqala, wale waerevu ndio wanayatafakari haya. Sasa msikilize al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu kile kile Miftahu Dari Saada, lakini juzu ya kwanza ukurasa wa 222, anasema akizungumzia aya hii katika suratul Ra'di, ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala ahla al-jahli bimanzilati al-umyan alladhina la yubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya watu wajinga. Allah subhanahu wa ta'ala Amewaweka watu wajinga bimanzilati al-umyan, katika daraja la vipofu. Mtu mjinga kafananishwa na kipofu katika Uislamu. Alladhina la yubsirun, vipofu ambao hawaoni. Faqala ta'ala, akasema Allah ta'ala, akaisoma aya afaman ya'lam mpaka mwisho, kisha akasema fama thamma illa alimun au a'ma, ay fama hunaka. Sasa hakuna mtu wa tatu, hakuna isipokuwa mjuzi au kipofu. Kwa hivyo katika Uislamu kuna wajuzi na vipofu. Wajuzi ni wale ambao wanayajua mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyomteremkia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwamba haya mafundisho ni haki. Hawa ni wajuzi. Vipofu ni wale wasiojua hayo. Yani hata neno ujinga limestiriwa kidogo, ukaitwa kipofu wewe kwa wasfu mbaya kabisa. Na kipofu ni mtu aliyokatikiwa na mambo, hawezi kwenda mpaka aongozwe. Akimkosa wa kumuongoza ameangamia. Aweza akaingia kwenye mtaro au kwenye shimo refu, au akapata ajali yoyote mbaya kwa sababu ni kipofu, akakanyaga moto au kitu chenye ncha kali na mfano wa hayo. Sasa wajinga nafasi yao ni vipofu. Ibn Qayyim anasema waqad wasafa subhanahu ahla al-jahli biannahum summun bukmun umyun fi ghairi mawdhi'in min kitabi. Na si hilo tu, anasema na Allah amewataja watu wajinga kwa kuwapa sifa mbaya mbaya kwenye Qur'ani, kama vile kuwasifia kwa uziwi, akawaita kama ni viziwi, mabubu, vipofu, katika sehemu isiyokuwa moja ndani ya Qur'ani, ndani ya kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala. Allah amewasifia watu wajinga kwamba ni viziwi, ni mabubu, ni vipofu kwenye sehemu isiyokuwa moja ndani ya Qur'ani. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu kuweni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sahihain min hadithi Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ad-din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri humpa fiqhi katika dini, humpa ilmu na maarifa katika dini, anakuwa ni mtu anajitambua katika Uislamu wake. Hebu angalau ingieni kwenye maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuweni miongoni mwa wale ambao wametakiwa kheri na Allah kwa nyinyi kusoma dini ya Allah, mkajua ahkamu za Kiislamu min halalin wa haram, katika mambo ya halali na ya haram, mkajua tofauti baina ya shirki wa tauhid, tofauti ya ushirikina na tauhid, mkajua alfarqu baina albid'a was sunna, tofauti baina ya bid'a na sunna, mkajua furuq fil ibadat, tofauti katika mambo ya kiibada, kwamba hii ni ibada ya faridha na hii ni mustahabba, mkajua auqat mbalimbali za kutekeleza ibada, mkajua nyakati za fadhila na nyakati za kuchelewa, mkayajua hayo. Taallamu din Allah, isomeni dini ya Allah. Kwa nini? Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din. Tume nasema yule ambaye Allah anamtakia kheri umpa fiqhi katika dini, umpa ilmu ya dini. Sisi tuna fursa hizo za kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo tunao, tubadilikeni, tuanze kutumia fursa hizi. Bali alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ana maneno makubwa sana ya kuwatia moyo wale ambao wanasoma dini. Usirudishwe nyuma na maneno ya kukatisha tamaa, wanakutisha kwa njaa, kuharibikiwa, kwamba umri umeenda sasa, umri umeenda, angalia na maisha yako sasa, umalizi tu. Alimamu Ahmad ana maneno mazito sana. Alimam Ibn Abi Ya'la katika Tabaqatul Hanabila ameyataja maneno haya akimnukuu Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, faqal rahimahullah, laysa mithlu al-ilmi shay liman saluhat niyyatuhu, hakuna mfano wa ilmu chochote. Wewe si unajua vitu, taja vyote. Hakuna mfano wa ilmu chochote kwa yule ambaye imekuwa njema nia yake, kwamba kusoma kwako umetakasania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mfano wa ilmu hiyo.
Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu waja wa Allah, umefika wakati sasa sisi tubadilike, turudi kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alhamd, mazingira yanaandaliwa, darasa zinatangazwa, watu wanasoma, lakini kuna baadhi yetu hili jambo kama wanaambiwa watu wengine aliwahusu, madhara yake. Ukikaa kwenye jamii ambayo haijitaalamishi katika dini, kuna mambo ya hovyo unayasikia baina yao, utajua hizi ni akhlaq za majitu majinga. Lakini lau hawa wangeshughulishwa na jambo la ilmu, wasingekuwa na tabia hizi, tabia za hasad. Ukakaa katika jamii moja kwa kuta watu wanahusudiana kweli kweli, kila mtu anamtafuta mwenzake, hey, kaleta ile, hasikubali, kanunua ile kwake hapa. Ule uhasidi umedhihiri, wengine kwenye maneno hawawezi kuficha uhasidi wao baina yao. Albaghdha, chuki zimekuwa nyingi, bali pana uadui hata katika mambo kutafuta riziki, mambo ambayo wala hayataki kuleta uadui kabisa, kwa kuwa mwenye kutoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja wetu kapangiwa riziki yake, na riziki inamtafuta mja kama mja anavyotafutwa na ajali yake. Hadithi ya Mtume alayhi salam, inna rizqa la yatlubu al-abda kama yatlubuhu ajaluhu, riziki humtafuta mtu kama mtu anavyotafutwa na kifo chake. Wewe unaweza ukakimbia kifo chako unaweza kukwepa? Aljawabu la, huwezi kukwepa kifo chako, kitakufuata pale ulipo. Na ndivyo hivyo hivyo riziki yako. Riziki yako uliyopangiwa haiwezi kwenda kwa mwingine. Maadamu uko njiani unapambana katika asbabu, Allah ataileta riziki yako, wala si ya mwenzako. Sasa mtu anaingia choyo hata kwenye jambo la riziki ambayo si la kwake, lakini kwa kuwa hizi riziki zetu ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana maisha yanaenda, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuyasimamia. Waangalie masokoni kule, watu wamekaa wamepangana bidhaa moja, watu wa nyanya wamekaa pamoja, nyanya tu, watu wa viazi viazi tu, watu wa kabichi kabichi tu, watu wa matunda matunda, yanafanana na bei zinafanana, na wote Allah anawapa riziki zao. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hata katika jambo hili pia pana watu huchukiana. Haya ni matokeo ya ujinga. Hebu jitahidini kuhudhuria madarasa, kufungua nyoyo zenu, musikie maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayo maisha mnayokwenda nayo hayo hamtokuwa nayo. Badala yake nyoyo zenu zitaingia mapenzi, kusaidiana, kuhurumiana. Hamtopata ile ashamata, furaha ya uadui hii wanayo watu wajinga, kwamba mwenzio amefikwa na janga, kapata mtihani huu, umekaa mahali ndio wachekelea sasa. Waona sasa wachekelea watu wa vicheko, unafurahi kwa matatizo ya ndugu yako. Hiyo kwa sababu ya ujinga. Ukijua thamani ya udugu, hutochekelea matatizo ya ndugu yako, utakuwa wewe ni chachu ya kumsaidia anasuke, walau kwa ushauri, hata kama huna cha kumpa, lakini hutofurahi, bali hata ni kwa dua, hata kama hakuoni utamuombea dua, ndugu yangu fulani ana mtihani mzito, Allah mfanyie, mletee makhraj apate kunasuka na mtihani aliyokuwa nao. Huu ndio udugu. Sasa haya matatizo tuliyokuwa nayo ni kwa sababu hatusomi dini. Sikwambii mambo ya kimalezi majumbani, wake zetu tunavyoishi nao na wao wenyewe walivyo na watoto wetu, hali ni mbaya. Allah Allah ibadallah, turudini madarasani sisi wenyewe, watoto wetu na wake zetu. Na mmehurumiwa, time zenu fupi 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 tu, masomo machache, dakika 20, 30, 40 ushamaliza. Wengine wanasoma baada alfajiri, fursa ipo, baada al-isha unafanya kazi gani? Tubadilikeni katika hili, na maneno haya ya kuhusu ilmu yataendelea kukariri. Leo tumetaja baadhi ya dalili, katika minasaba mingine ya kusoma kwetu tutataja adilla zingine min sunna wa min athari salaf. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in. Aqimis salah.